Mezani mwetu tumefikiwa na taarifa ambayo sio nzuri kumuhusu Padri Kitima, na kama tunavyojua taarifa ambayo sio nzuri basi ni mbaya, na taarifa mbaya ni lolote lile lisilotupendeza sisi wanadamu, linaweza kuwa msiba, majanga, matatizo, hatari na kadhalika. Sasa tumefikiwa na taarifa ambayo kiukweli ni mbaya kumuhusu Padri Kitima. Padri Kitima ni mtendaji mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, yani huyu ndo katibu, ndo injini ya baraza hilo la Maaskofu Tanzania. Nikukumbushe ambaye hujasubscribe, kisha unabonyeza sasa maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Kama tunakumbuka kule nyuma kidogo, Padri Kitima akiongea na waandishi wa habari aliwahi kusema kwamba aliwahi kupata taarifa za kuwindwa na watu wabaya, na baadaye kweli alikuja kuvamiwa baada ya kutoka kwenye kikao akiwa anaingia uwani na kupigwa na kitu kizito kichwani, ambapo tunaweza tukasema kitu hicho ni kizito sana, kwani ukimwangalia sasa hivi Padri Kitima kwenye kichwa chake utaona amekuwa na hali ya kubonyea kwa kichwa, kitu ambacho zamani alikuwa hana. Yani amekuwa na hali ya kubonyea kama vile alipigwa na kitu kama nyundo, nondo ama kitu kingine chenye uzito mkubwa, na baada ya kupigwa alipoteza fahamu hapo hapo, akaenda kulazwa katika hospitali ya kanisa kwa siku mbili, na ndipo fahamu zake zilipoweza kurudi na kurejea kwenye hali yake kawaida. Hivi majuzi tulimuona akiongea na vyombo vya habari na kusema kwamba kupigwa kule anadhani kunatokana na kusema sema kwa TEC ama kutoatoa matamko kwa TEC pamoja naye kuongeongea kuhusiana na mambo mbalimbali yanayoendelea nchini, hasa wao wakiwa wanakemea masuala ya utekaji na haki za binadamu. Lakini alisema na kukiri kabisa kwamba walivyomvamia ndo wamemfanya kama ameenda kujifunza upya kuja kusema kwamba hatoacha kuongea na kutetea Watanzania ama taifa. Padri Kitima alisema wao wanatetea ama kuongelea mambo ya taifa kwa sababu wao ni viongozi wa dini, ambapo waumini wao wengi ni Watanzania na ni watu ambao wako ndani ya taifa ambapo wanaongozwa na serikali. Kwa hiyo hawezi kuona kitu kinatokea ambacho sio kizuri na wao wakanyamaza. Wanasema wao kama viongozi wa upande wa dini wataendelea kutoa matamko. Sasa tumefikiwa na taarifa ambayo sio nzuri kumhusu Padri huyo Kitima ambaye ni mtendaji mkuu wa Baraza la Maaskofu TEC, na sisi kama Mseto Media tukasema sio vibaya kulileta hapa ili liweze kumfikia pia, kwani watu wengine wengi hasa wanaharakati wameposti ili liweze kumfikia, kwani unaambiwa ni vizuri ukapata tahadhari kabla ya hatari. Taarifa ni kwamba wanaharakati wengi takribani 7 hivi sasa wameposti meseji moja ambayo wametumiwa na watu mbalimbali wakiambiwa wamtahadharishe Padri Kitima juu ya uhai na afya yake, ambapo meseji hiyo ambayo imekuwa ikitumwa kwa wanaharakati imeandikwa hivi kama unavyoiona hapa, na mimi nakwenda kuinukuu. Imeandikwa: mwambie Kitima awe makini, kuna washenzi wametumwa kutoka Mwanza, ni askari, ili wakamdhuru au kumpoteza. Wapo wanne, huu mpango umepangwa toka juzi. Na hii meseji iliyotumwa inadaiwa imeanza kutumwa baada ya siku mbili baada ya Padri Kitima kuongea. Kama unakumbuka, Padri Kitima hivi juzi aliongea na waandishi wa habari, akaongea mengi kuhusu yeye kutekwa, kuhusu na mapadri wengine na sister na vitu vingine kama hivyo, kuhusiana na machafuko yaliyotokea tarehe 29 na vitu vingine. So huu ujumbe umetumwa sio kwa mtu mmoja, umetumwa kwa watu wengi. Kama hapa tunaona ameposti mwanaharakati Maria Sarungi, lakini pia watu mbalimbali wameweza kutumiwa ili kumpa alert Padri Kitima. So na sisi Tukasema sio vibaya tukileta hapa, kwani hatuvunji sheria. Kitu kibaya ni kile ambacho kinavunja tu sheria za nchi na mamlaka yetu ya nchi yetu pendwa ya Tanzania. So hii ndio taarifa ambayo imeweza kutoka kwamba mwambie Padri Kitima awe makini, kuna washenzi wametumwa kutoka Mwanza, ni askari ili wakamdhuru au kumpoteza. Wapo wanne, kumpango umepangwa. Nimesema tulete ujumbe wapa, kwani Padri Kitima mwenyewe aliwahi kukiri kwamba alishawahi kupewa tahadhari kipindi kile kabla hajaweza kuvamiwa na kupigwa na hicho kitu kizito kichwani. Hivyo tukaona kama hii imetoka ni tahadhari nyingine, basi ni vema tukashare ili Padri Kitima aweze kujiweka sawa, ambapo tunafahamu Padri Kitima ndo injini ya Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, ambapo Baraza la Maaskofu hivi karibuni pia lilitoa waraka ama tamko zito kuhusiana na alotokea tarehe 29 Oktoba, siku ya uchaguzi, ambapo zilitokea vurugu, machafuko, lakini pia vifo vingi, ambapo Baraza la Maaskofu lilitaka mamlaka kufanya uchunguzi huru, lakini likatamka kwamba miili ya watu ambayo haionekani basi watu waweze kupewa ndugu zao, lakini vile vile wakasema waliopo vituo vya polisi na mahakamani kuhusiana na machafuko basi waweze kuachiwa ili wakatibiwe. Lakini pia Baraza la Maaskofu liliwahi kusema iandaliwe siku moja ya maziko ya kitaifa, lakini na mambo mengine mengi kuhusiana na yalotokea. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan tumeona tayari imetengeneza tume ya kufanya uchunguzi wa machafuko yalotokea, ambapo tume hiyo ilijitokeza nayo majuzi ikaongea na kusema tayari imeanza kufanya uchunguzi na itakuja na majibu. So hayo ndo yalotokea, na ilikuwa ni taarifa kumuhusu Padri Kitima, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, kuhusiana na taarifa ya kwamba awe makini, kuna watu wako kwa ajili ya kumdhuru. Hii ni Mseto Media, ili usiopitwa na taarifa nzuri na za ndani, hakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele itakayokuja. Taarifa zetu zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako. Kwa lolote, tuachie maoni yako hapa chini.
Afadhali nikata anaendelea vizuri kwa afya, lakini sasa tunajua alitekwa. Sasa juzi tena ametekwa huyu mwanafunzi wa usista. Nikutupa ujumbe. Sisi tunajua hizo ni mbinu zilitumiwa, nimemwambia ni mbinu zilitumiwa na kina Hitler. Kutumia kikosi kinachoitwa wasiojulikana. Ni mbinu zilishatumika miaka kabla ya vita vya pili vya dunia. Mussolini alitumia hiyo, Mkatoliki mwenzetu pia alitumia kwa miaka 21 Mussolini alifanya. Ya kikosi chake kwa kinaitwa Seka, CEKA. Yeye alitoa tafakari kule Mwanza siku ya kusali ile tulioweka siku ya kusali kuombea uchaguzi wa haki tarehe 23 mwezi wa 8 ndio aliongoza sala, na alifanya uchambuzi wa kina kwa waliokuwa kwenye ibada. Kwa nini tunasali? Tunasali sababu pia kuna tatizo la usalama, wafuatao wametekwa. Akachambua wote moja moja wale ambao wametolewa na Tanzania Law Society, ile list. Akachambua moja, alikuwa amefanya utafiti. Yeye ni daktari wa mambo ya waandishi wa habari. Baada ya hapo ndio ametokea kuja kupotea. Kwa hiyo alipuliziwa dawa ile siku, apuliziwa dawa akapoteza fahamu. Baada ya siku 10 ndio tukamkuta huko kwenye ile hali pale. Lakini tunashukuru jitihada pia za kusaidiana na serikali, ndio tunajiuliza wale wasiojulikana, ukihusisha na aliyoongea tarehe 23 na maswali ambayo tulikuwa tunaulizwa na baadhi ya watu na taarifa ambazo zimetolewa na RPC bila kumhoji yeye, kwa sababu kama alikuwa hajatekwa hizo taarifa zilitoka wapi pia? Basi mambo yako mengi, lakini basi tunamwombea Mungu amsaidie.
Na wewe mwenyewe hali yako ikoje?
Mimi hali yangu bado naendelea kupambana na hali yangu, sina tatizo yapo yametokea. Ukishadhuriwa umedhuriwa, kudhuriwa kwenye ubongo matatizo hayataisha mapema. Lakini nategemea Mungu ni mwema na maisha yangu ni kwa ajili ya Mungu, ameniumba kwa ajili yake na niko kwa ajili yake. Basi tuendelee kutumikia nchi yetu. Uzalendo uko pale pale na sitarudi nyuma. Nilimwambia huyu mwandishi mwingine kwamba nitaongeza zaidi ujuzi, na nimeuongeza kweli kweli. Ujuzi wa kufanya kazi zangu hizi za kuongea nimeongeza kweli kweli. Ndio maana sasa hivi naweza nikawaambia scenario wasiojulikana kumbe ijaanza hapa. Zilianza huko. Mwanzoni kwa sizijui, ki baadaye nikazi Hawa waliokuja kunivamia, kwanza wanazima umeme, TANESCO inazima umeme ili niuawe. Sasa hizi mbinu hizi mbona kama zina kamkakati kamepangwa hivi?
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.